Mimi Mkinga mgombea wangu ni Dr. Bashiru, na mimi ndio niko kwenye position ya kuandika mapendekezo nje ya zile kura, then napeleka kwenye wilaya.
Then wilaya inapeleka kwenye mkoa.
Yes, kwenye mkoa. Huoni kwamba mimi nakuwa nime influence tangu mwanzoni matokeo ya mwisho?
Asante sana kwa swali lako. Nadhani kama umemsikiliza sana mwenyekiti wetu jana wakati anaapisha baadhi ya viongozi, alisema yeye kama mwenyekiti wa chama hana mgombea, na akaenda mbali kusema makamu wa rais hana mgombea, akamtaja waziri mkuu hana mgombea, akamtaja makamu mwenyekiti mzee Mangula hana mgombea, akanitaja mimi sina mgombea. Matarajio yetu, viongozi wanaokaa kwenye vikao vya uteuzi wana dhamana kubwa ya kutenda haki kwa wagombea wote, hata kama ni mkeo, hata kama ni mwanao, hata kama ni rafiki yako mmesoma wote, hata kama ni tajiri yako kakuajiri. Unalinda maslahi ya chama, sio maslahi ya mgombea. Na kwa hiyo uko upande wa chama, sio upande wa wagombea. Na ndiyo maana hairuhusiwi mtu anayegombea kushiriki katika vikao. Na hapa nitaje jambo ambalo ningependa na mtusaidie. Kuna baadhi ya wenye viti wetu wa mikoa sasa hivi wamefikia watatu, mikoa mitatu, wenye viti wetu wa mikoa wanaopaswa kukaa kwenye vikao hivyo hivyo unavyosema, kamati za siasa za mkoa ndio wenye viti, kamati ya usalama na maadili ndio wenye viti, halmashauri kuu ya mkoa ndio wenye viti. Sasa wameamua wao waache kiti wajadiliwe badala ya kuwajadili wengine. Na wakati wanaomba uongozi walikabidhiwa dhamana kusimika uongozi madhubuti wa kukiletea chama ushindi. Sasa wameamua kuingia kwenye foleni ya kujadiliwa, haki yao. Lakini kuna kanuni yetu inasema hivi, ningependa niisome kwenye kanuni za uongozi na maadili, ukurasa wa 18, kwenye eneo linaanzia ukurasa wa 17, mambo yasiyoruhusiwa. Hapana, haki na wajibu wa mwanachama. Kuna mambo matatu ya kuzingatiwa. La kwanza, mwanachama atakuwa na haki ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi, lakini endapo kugombea nafasi nyingi kutasababisha kuzorota kwa uhai wa chama, hatateuliwa. Una haki ya kugombea, lakini vikao vikisema wewe unafaa zaidi kuwa mwenyekiti na ukitoka kwenye mwenyekiti mkoa utayumba, sasa unafaa mwenyekiti kuliko ubunge, unaweza ukaambiwa kaa kwenye mwenyekiti kwa maslahi ya chama, ya uhai wa chama. Na wanajua hao viongozi wetu. La pili, mwanachama au kiongozi wa CCM atakayekataa maamuzi ya kikao halali cha chama atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu na ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizi. Chama kinaweza kikaamua kuteua mtu akatoka kupinga, na hayo maamuzi ni ya kikao, lakini kwa sababu alikuwa na maslahi kwamba Bashiru kama hajateuliwa, mimi sioni kabisa kama uamuzi huu ni halali. Akifanya hivyo kosa, na anaweza akachukuliwa hatua. Tatu, mwanachama atakayekataa kumuunga mkono mgombea wa CCM aliyeteuliwa na kikao halali cha chama na akithubutu kufanya kampeni za siri au za wazi kumhujumu, atakuwa ametenda kosa la usaliti na anastahili adhabu ya kufukuzwa wanachama. Tatizo hili lilijitokeza mwaka 2015. Baadhi ya wanachama wakafukuzwa kabisa wanachama, kwa sababu tukishamteua mgombea wa chama tunatakiwa, ni wajibu wetu, sio hiari, ni wajibu wetu kumtetea. Sasa haya mambo matatu yanagusa wajumbe na viongozi wanaoshiriki kwenye vikao kuzingatia wajibu huu waliopewa na kanuni zetu. Sasa kama ni mwenyekiti wa kikao umegombea, lazima ukae kando mpaka mzunguko wa uteuzi ukamilike. Kwa mfano wale wenye viti wa mikoa ambao wamechukua fomu, kanuni zinaeleza tangu siku ya kuchukua fomu ndio mwisho wa kushiriki kwenye mchakato wa uteuzi wa yeyote uwe udiwani. Yani sio kwamba atatoka tu wakati anajadiliwa, mchakato mzima mpaka mwisho. Maana yake nini?
Maana yake mpaka halmashauri kuu ya taifa itakapotaja jina la mgombea wa jimbo alikogombea. Akishinda yeye sawa, akishindwa ndiye anarudi kwenye nafasi yake. Na wajumbe wa kamati za siasa, kama wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa hutashiriki katika mzunguko wa ngazi yote yote, kama ni udiwani mpaka halmashauri kuu itangaze diwani, kama ni ubunge mpaka halmashauri kuu itangaze mbunge, mgombea wa ubunge, kama ni mwakilishi mpaka halmashauri kuu itangaze mgombea.
Na kama ni mjumbe wa kamati kuu,
Hata mjumbe wa kamati kuu, na mimi nasikia kuna mjumbe wa kamati kuu anataka kugombea huko.
ameshachukua fomu.
Sasa huyo anajua, bahati nzuri wanajua. Na kulikuwa na upotoshaji kwamba atatoka wakati anajadiliwa halafu arudi awajadili wengine. Hapana, unakaa kando kama wagombea wengine. Kama jimbo lako lina watu 50, utakaa na wenzako 50 mpaka siku halmashauri kuu itakaposema kati yenu 50 mmoja ndiye abebe bendera yetu. Na hili lina tujenga sana na kuvifanya vikao vile viaminike. Mimi sigombei. Na sio kugombea mwaka huu. Mimi siwezi kugombea. Yaani kishakuwa katibu mkuu na mkurugenzi, nagombea cheo gani? Cheo gani cha maana kuliko kazi hii ya kusimamia haki katika chama? Na bahati nzuri hakuna katibu mkuu katika historia, mimi ni wa 10 ambaye amewahi kuwa rais. Hakuna. Kwa hiyo na mimi wa 10 siwezi, atakuja mwingine. Ukishakuwa kiongozi hutakiwi kuwa na tamaa, ndio ujumbe mwenyekiti ametuambia. Unatakiwa kutosheka, na ni moja ya sifa za kiongozi. Tosheka na dhamana uliopewa na uikamilishe hiyo dhamana, upimwe kwa dhamana hiyo. Sio unatanga tanga tu.
Ipo mikoa unakuta ina majimbo 6, 10, na mtu anakuwa ni mkuu wa mkoa, anaachia wadhifa wa mkuu wa mkoa, anakwenda kuomba jimbo moja.
Ni haki yake. Ni haki yake, lakini ajue kabisa kwamba angepimwa vizuri kwenye ngazi ya ukuu wa mkoa. Mimi nawajua wakuu wa mikoa ambao wamekaa kwa muda mrefu na majina yale utafikiri ni cheo yale. Nsa Kaisi, watu wengine wangedhani kuna cheo kinaitwa Nsa Kaisi. Ni kwa sababu amekaa kwenye nafasi ile na ameitumikia kama mkuu wa mkoa. Wako wakuu wa wilaya wameacha alama kwa nafasi ile kwenye wilaya zao. Mimi nakumbuka katika kata yetu kulikuwa na mtendaji wa kata, ni marehemu sasa hivi. Cheo kikubwa kile kilitambulika kuliko hata mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Alisimamia ulinzi, usingepata ujambazi wowote wakati ule. Uhalifu ulikoma kabisa. Halafu uzalishaji wa chakula, akazuia uvivu. Lazima kila kaya ijitosheleze kwa chakula. Tukalimishwa viazi, hatukumulisha yeye, tukawa tukalisha sisi. Tukalimishwa mihogo, anakagua usafi, anakuja kukagua mpaka vyoo yeye mwenyewe, mtendaji wa kata. Mpaka leo marehemu Mbagwa, ilikuwa ni kata Katerero, mpaka leo anakumbukwa. Nikiwa mdogo mimi sijamsahau mpaka leo. Nikiwa shule, usiposafisha choo yako anasema Mbagwa huyu anakuangalia. Anapita anasema usafi ni tabia. Akasimamia kaya zote zinajenga chanja za vyombo, lazima vyombo vikae kwenye eneo safi. Kufagia eneo la Mbagwa akikuta hujafagia, unaona? Huo ndio uongozi. Na sio tu uongozi katika siasa, hata utendaji. Ukiwa mkurugenzi wa taasisi kubwa umeaminiwa, tengeneza taasisi hiyo, wache alama. Kwa hiyo
Haiwezekani kwamba labda hao watu wanakuwa si watendaji wazuri, kwa hiyo wanahofia siku yoyote watafukuzwa. Kwa hiyo inawezekana wanahamishia uzembe ule waliokimbia kwenye vyeo walivyokuwa navyo kwenye ubunge.
hapana, mimi sidhani kama wanaweza kuwa wakiwepo, lakini tusiitumie hiyo kama sababu. Swala hapa ni kwamba ni vizuri ukipewa dhamana ya utendaji au ya uongozi ufanye mpaka kiwango fulani. Tunaye Rais Magufuli hapa. Alipokuwa mbunge mwaka 95 akapewa kazi ya unaibu waziri. Kapanda humo humo, katoka unaibu waziri, unamuona anapanda anakwenda uwaziri. Kakaa kwenye uwaziri, kwenye mifugo na uvuvi, kwenye ardhi, kwenye ujenzi. Anapokuja kugombea urais baada ya miaka 20 ya utumishi kwenye nafasi hizo, unasema huyu kakoma. Na tuna mifano hiyo. Rais Jakaya Kikwete Ameanzia kwenye chama, tena afisa wa chini kwenye chama. Taratibu, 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 kawa mbunge, taratibu, kawa naibu waziri, taratibu, kawa waziri, taratibu, kawa rais. Sasa kuna, sitaki kutaja majina wala vyeo, lakini kuna mtu unamkuta katika miaka 5 tu kapata vyeo vikubwa viwili kwa mpigo. Halafu kabla hajakomaa pale anataka ubunge. Ni haki yake, lakini vizuri pia kujitathmini na kujitafakari. Je, katika nafasi hii kubwa niliyopewa nimefanya nini kikubwa zaidi ili kiwe ni msingi wa kuwaaminisha wale watakaoniteua nipate cheo kikubwa kikubwa zaidi.
Kuna nini kwenye ubunge? Maana wamejitokeza watu 8,000 na kwa mujibu wa rais jana.
Na bado nadhani tukifika kesho tutatoa taarifa. Mimi sidhani kama ni tatizo hilo, kwa sababu chama chetu ni kikubwa. Tuna wanachama wasiopungua milioni 10. Tuko nchi nzima. Kila nafasi ya uongozi tunataka kusimamisha mgombea bora. Na hakuna wakati ambapo sisi tumekosa wagombea katika uchaguzi wote. Hiyo ni sababu ya kuwa na wagombea wengi kwa kila nafasi. Lakini kitu kingine ambacho kimeleta mvuto ni kwamba kazi iliyofanyika, wana CCM wangependa kuwa sehemu ya mafanikio haya ya kihistoria. Tatu, kuna imani kubwa kwamba haki inaweza ikatendeka hata kwa watu ambao hawana pesa. Lakini nne, iko imani imeonyeshwa na Rais Magufuli kwa vijana. Wewe fuatilia, nitatoa takwimu vizuri. Wengi wanaojitokeza kule ni vijana. Mimi nawafahamu vijana kama mkuu wa mkoa wa Iringa. Umri wake na wadhifa wake haviwani sana, lakini kaaminiwa na anafanya kazi nzuri sana. Mwanafunzi wangu RC wa Mbeya anafanya kazi nzuri sana kwa umri mdogo. Sasa na wengine ni wakuu wa wilaya, wengine ni wakurugenzi, wengine ni wameaminiwa sana. Kwa hiyo imani ile imewapa msukumo wale vijana kwenda kuonyesha vipaji vyao. Na wengine wana uwezo, kwa sababu kuna vijana ambao wameonyesha kufanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo msukumo huu, wagombea wengi nadhani watakuwa vijana.
Kuna wimbi kubwa la wasanii, waandishi wa habari, maprofesa, yani wengi wameachia kazi zao.
Ni vijana lakini ni vijana.
Kwa mfano kama mkoa wa Mara, nafikiri kuna maprofesa kama 20 wanashindania majimbo. Sasa ni nini ambacho wameshindwa kukifanya wakiwa kwenye uandishi, kwenye sanaa, kwenye uprofesa, wakaona waende kwenye majimbo, ambacho wanataka kukisukuma hicho msukumo mpya huo ni nini?
No, wako maprofesa wanaofanya vizuri na wako maprofesa wasiofanya vizuri kwenye siasa. Kwa hiyo ni swala la kuwaachia wapiga kura wenyewe watathmini vizuri na watathmini kisawasawa. Mwenyekiti amesema watathminiwe kisawasawa ili waonekane maprofesa gani ambao wanaweza wakawa na utumishi mzuri. Uprofesa ni uongozi ndani ya taaluma na unaweza pia ukawa kiongozi mzuri ndani ya siasa. Na tunao maprofesa ambao wamefanya vizuri tu. Profesa Mbarawa kwa mfano anafanya vizuri sana katika eneo lake la uongozi, lakini wako wengine ambao wanaweza wasifanye vizuri. Sasa hilo tusiingie kwenye haki ya wapiga kura kuamua nani anafaa. Tunachokizungumza hapa ni kwamba ni vizuri kila mtu kujipima na ajiamini kwamba anajitokeza kupimwa pia, na kikubwa zaidi watakaopita waungwe mkono na wale ambao hawajapita. Mimi nina imani kabisa kwamba hii nguvu tunayoipata ya wagombea wengi, hawa ndio kampeni wakubwa. Yaani mimi kama mkurugenzi mkuu nawaona wote ambao wamejitokeza 8,000 hao au hata kufika 10,000. Na hapo ni kwenye ubunge, kwa taarifa yenu, bado hatujaenda kwenye udiwani. Tutatoa takwimu hizo, itakuwa ni maelfu. Huo ni mtaji wa kisiasa katika kampeni. Nina hakika chama hiki kitafanya kampeni za kisasa kabisa na za nguvu kutokana na hao waliojitokeza kugombea uongozi.
Ndugu Katibu Mkuu, kule kwenye makatibu wa CCM wa wilaya, wengine unakuta ni wajumbe wa kamati ya siasa, Yaani anakuwa na double standard. Jimbo lile lile, huyu anapiga picha ya kupokea fomu, huyu anamkatalia. Huyu anamwandalia vikao, huyu Yani hayo mambo yamekuja sehemu nyingi, hasa kanda ya Ziwa.
Vikao vya siri.
Unakuta makatibu wanafanya hiyo kazi ya kuandalia watu wao vikao. Na hasa wale waliotoka serikalini ambao nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kwamba sijamtuma mtu. Unakuta kuanzia uongozi wa mkoa, wilaya, umeshaamua kwamba huyu ndiye atakuwa. Kuna shida kidogo. Hii chama inaizungumziaje?
Narudi kule kule kwenye kanuni zetu. Mambo ambayo yanakatazwa kwenye taratibu za kuomba uongozi. Haruhusiwi kutoa takrima kwa mfano. Mwanachama yeyote anayegombea nafasi ya uongozi ndani ya chama haruhusiwi kutoa takrima, kuwasafirisha, kuwapa malazi, kuwapa chakula, kuwapa vinywaji wajumbe wa mkutano wa uchaguzi wa ngazi anayogombea, kinyume cha utaratibu uliowekwa na kamati ya siasa ya ngazi hiyo. Kwa kamati ya siasa inaweza ikaweka utaratibu wa usafirishaji wa wajumbe. Kama ni mgombea afuate utaratibu ule. Kwa hiyo ukisikia watu wananyweshwa vinywaji, wanapiwa chakula, wanakutanishwa, wanazuia kupiga kura hii na kupiga picha na kadhalika, ni mambo yanakatazwa haya. Mambo yanakatazwa. Kampeni, wanachama wenye nia ya kugombea nafasi za uongozi katika muhula unaofuata wanaweza kutangaza nia zao, lakini hawaruhusiwi kufanya kampeni kabla ya muda uliowekwa rasmi. Kwa hiyo pia ukiona watu wanafanya kampeni na kuwa na vipeperushi ni kinyume cha utaratibu. Sasa wamezungumza wasimamizi wa uchaguzi, na hapa namaanisha mimi mwenyewe ni mmoja wa wasimamizi wa uchaguzi. Secretariat ni chombo cha usimamizi wa uchaguzi. Kamati za siasa zote ni vyombo vya usimamizi wa uchaguzi. Hao unaowataja makatibu, wawe ni wa jumuiya au wa chama, ni wasimamizi wa uchaguzi. Sasa sikia wanavyoelezwa kuhusu jukumu lao. Msimamizi wa uchaguzi au hata mgombea watakaothibitika kushiriki katika vitendo vya rushwa watadhibitiwa na kupewa adhabu inayowastahili. Kiongozi wote wa CCM ni mwiko kuwa na uhusiano wa karibu na mtu au kampuni yenye vitendo vilivyo kinyume na maadili ya chama na kutoa rushwa na kadhalika. Kwa hiyo sisi wasimamizi, na unakumbuka mimi nilipoingia kwenye uongozi nilisema sisi sio wanasiasa, sisi ni watendaji na tunalipwa mishahara. Na hapa nazungumza hasa wale wa ngazi za wilaya, mkoa na taifa ambao ni watumishi kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa chama. Haturuhusiwi kujiingiza katika siasa za uchaguzi, kupendelea huyu na kumwacha huyu. Lazima tusimame katika mstari wa haki. Na haya nimeyasema wakati tukiwa kwenye semina. Tulikuwa na semina hapa kabla ya vikao za makatibu wote wa chama wa wilaya zote nchi nzima na makatibu wote wa chama wa mikoa yote nchi nzima na wenye viti wa chama wa mikoa yote. Niliwaambia mambo matatu. La kwanza, nidhamu. Yuko mtumishi wangu mmoja, wagombea wameenda saa 2 kuchukua fomu, hajafika. Fomu zikaanza kutolewa na secretary. Nimemwambia katibu wake wa mkoa amwambie ajieleze, kwa sababu nidhamu ni pamoja na kuwahi, nidhamu ni pamoja na kutimiza wajibu ulionao, ni kutii kanuni. Jambo la pili niliwaambia kusimamia haki, wasichukue upande, wasipokee rushwa, wasipendelee. Jambo la tatu niliwaambia kipindi hiki ni kipindi cha kujitolea, ndio kipimo cha moyo wetu wa kujitolea. Unajua tunafanya kazi hapa mpaka saa 8 usiku wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi kinachohitaji moyo wa kujitolea.